Kwa majina naitwa Joseph Beatus, mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Paulo Mtume kutoka Dar es Salaam, Parokia Bikira Maria Mama Kanisa, Goba Kunguru. Kwa sasa naongea niko hapa Dodoma, Jimbo Kuu Katoliki la
Dodoma.
Dodoma. Ya, asante.
Leo mmepata nafasi ya kufika hapa Radio Mwangaza kwa ajili ya mahojiano, lakini sana sana tuzungumzie utume wa uimbaji ambao mnaofanya.
Ya.
Pengine labda utujuze kwaya hii ya Mtakatifu Paulo Mtume kutoka Goba Kunguru, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, hasa mlikuja kufanya nini hapa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma?
Asante, asante, asante. Lengo kuu ilikuwa ni kuja kuinjilisha.
Ndio.
Katika mwaliko huu tuliitikia mwaliko wa wenzetu, wenyeji wetu, tumekuja kuinjilisha. Na tumefika huku baada ya kupokelewa, tulipata nafasi ya kanisani, tumesali misa mbili na tukapata nafasi pia kushiriki katika tamasha, kwa sababu siku ilikuwa ni siku maalum ya wenyeji wetu waliotupokea.
Ndio.
Yeah.
Sawa, lakini mbali na yeye msikilizaji, pia wapo wageni wengine hapa. Natamani tungepata nafasi ya kumsikia kila mmoja yeye ni nani na kwenye kwaya anahusika vipi. Nikianza na baba hapa, karibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina yako na sauti unaoimbia na cheo chako kwenye kwaya.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi naitwa Aidan Innocent Malindi, naimbia sauti ya tatu na sauti ya nne pia, wakikosa nafasi basi nagusagusa sauti ya nne.
Kwa tunaweza kusema wewe ni kiraka.
Naam.
Karibu.
Lakini pamoja na hayo, katika kwaya yetu pia ni mcheza ngoma maarufu.
Hongera.
Na pia katika uongozi wa kwaya mimi ni kiongozi mwandamizi kama mshauri wa uongozi. Asante sana.
Asante sana. Karibu baba hapo.
Asante. Kwa majina naitwa Fidelis Thomas. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Paulo Mtume Kunguru. Ni sauti ya nne.
Sauti ya ngapi?
Naimbia sauti ya nne.
Hongera sana.
Kristo tumwimbie Bwana.
Tumaini letu katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Kwa majina naitwa John Bosco, ni mwalimu wa kwaya ya Paulo Mtume kutoka katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Kanisa Kunguru Goba. Goba Kunguru, maarufu kwa jina hilo. Kunguru ilikuwa ni zamani, sasa hivi linaanza kuondolewa, lakini kwa sababu parokia bado inajulikana kwa maeneo yale ya jina hilo, basi tunalitumia ili watu waelewe zaidi, kwa sababu pale Goba kuna parokia kama tatu hivi zimeongozana, zote zipo hapo hapo Goba, maeneo ya Goba. Kwa hiyo ukisema Kunguru Goba, watu wanajua kabisa kwamba hawa ni parokia ya Bikira Maria Mama wa Kanisa.
Ndio.
Alafu kuna parokia nyingine Mama wa Rozari hapo hapo. Kwa hiyo ni Bikira Maria, Bikira Maria.
Sawa. Haya, kuna wamama huku, karibu. Tukianza na mama pale, karibu.
Sauti imeisha.
Pole sana, umeimba sana. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Justina Prosper Kilenga. Mimi ni katibu wa kwaya Mtakatifu Paulo Mtume katika parokia ya Bikira Maria Mama Kanisa Goba Kunguru, Dar es Salaam.
Sawa, karibu.
Mungu ni mwema
Kila wakati
Kila wakati
na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Kwa majina naitwa Teresia John, ni katibu msaidizi katika kwaya Paulo Mtume Bikira Maria Mama wa Kanisa Kunguru Goba.
Wa lini ama ilianza lini utume wake? Karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwaya ya Paulo Mtume ilianza mwaka 2005. Mwanzoni tulikuwa wachache sana, tukajikusanya tukawa wachache, lakini baadaye tukaomba msaada kwa viongozi wakubwa watutangazie ili tupate wanakwaya wengi zaidi.
Ndio.
Waliyafanya hayo, anayetaka kuimba aje, na tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini na sisi wenyewe kama wanakwaya tulijiongeza kwa kufunga novena ya kusali kwa wiki kama 3 hivi. Katika kumaliza kusali Nashukuru, lakini baadaye tulipata mafanikio makubwa sana. Tulipata wanakwaya wengi wengi wengi, nakumbuka tulikaribia wanakwaya 50.
Mhm.
Lakini katika hao 50 kuna wengine wanakuja, anakuja siku mbili tatu, anaondoka jumla.
Mm.
Kawaida yetu huwa tunamfuata, bwana vipi mwenzetu, mwanachama mwenzetu vipi?
Mhm.
Huwa anatujibu nakuja, nakuja, baadaye anaondoka jumla.
Mhm.
Basi katika ule mchujo niseme Mungu mwenyewe anachuja, hatujui nani yake ni nini.
Ndio.
Tukaenda tukapatikana kama unavyotuona kwa sasa, tuko 42. Katika wale 50 na kitu tukabakia 42.
Mhm.
Na vile vile katika hao 42 changamoto nafikiri ndugu mtangazaji unazijua za kwaya.
Ndio.
Wapo wafia kwaya kwamba mimi bila kwenda hata haiwezekani, na wapo wale wa kwenda kupoteza muda.
Mhm. Ndio.
Saizi ngoja nikapoteze muda kwenye kwaya.
Mhm.
Kwa asilimia kubwa tunao, lakini hatuwakatai, bado tunao, tunaenda nao kama kawaida, ndugu mtangazaji.
Mhm. Na kwa sababu hiyo pia wakati unazungumza ukanikumbusha ya kwamba wanasema Kristo pia alikuja kwa waliopotea, sio wale ambao tunasema kama hauumwi maana yake haumuhitaji daktari. Maana yake kama unaumwa ndio utahitaji awepo daktari. Sawa, hongera sana. Pengine sasa mbali na changamoto hiyo ya mahudhurio, tunafahamu kwenye kwaya kati ya vyama vya kitume ambavyo vinatupiwa mawe sana ama vinapondwa sana ni kwaya.
Ndio.
Kuna changamoto za hapa na pale mbali na hizo za mahudhurio. Pengine changamoto gani nyingine za kinidhamu ambazo mnakumbana nazo?
Changamoto zipo nyingi.
Mm.
Kwa kwanza niseme tuna kawaida na kiongozi mwenzangu mwenyekiti,
Ndio.
tumefanya kitu fulani hivi, tunaenda tunatafuta wanakwaya.
Mm.
Asilimia kubwa kina mama wana mwitikio mkubwa sana.
Ndio.
Unavyoenda unamuelezea, anauliza kwaya kwanza ni nini? Mimi sijui kuimba, sina sauti. Huwa tunamwambia hapo unapoongea sauti yako inajulikana. Nitaimba sauti ya ngapi? Tunamwambia mwalimu ndio anayejua, wewe twende. Hali kadhalika na kina baba tunawafuata tunawaambia, lakini kina baba asilimia kubwa anakatisha sana tamaa, ila hatuchoki, tunaenda tunawahimiza, wanakuja. Ndio hata kwa sasa unavyoona asilimia kubwa mwitikio mkubwa ni wa kina mama, bado tuna changamoto na kina baba, wanakuwa wazito sana kuja kujiunga, na anaweza akaja akafika siku mbili tatu, ambaye mimi siwezi, kazi zimenibana.
Mm.
Na licha hivyo, katika kutafuta hawa wanakwaya tunakumbana na changamoto nyingi nje ya kikundi.
Mm.
Unaenda pale unamuomba mwanakwaya, njoo tujiunge na kwaya.
Mm.
Anakuambia kwaya yenu nasikia iko hivi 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 hivi, maneno mengi sana tunasikia, lakini sisi huwa hatujali.
Mm.
Ingia kwanza kwenye kikundi uone kuna tatizo hilo au halipo.
Ndio.
Asilimia kubwa wengi wameingia wakasema kumbe yanaongelewa mtaani si kweli, yanayotendeka humu ndani ya kwaya.
Mm.
Kweli hawa watu si wazuri. Nikamwambia ni sawa. Ukiona hata kwenye vitabu vya dini vyenyewe wamesema kwamba mti unaopigwa mawe ndio uzao matunda mema.
Ndio wenye matunda. Mhm.
Kwa hiyo ingia na wewe ukazae matunda mema, ndugu mtangazaji.
Ni kweli.
Unaona, ni kweli tumejitahidi kadri ya uwezo wetu na hatutaacha kutafuta wanakwaya kuja kuzidi kujiunga na sisi tuwe wengi.
Mhm. Nirudi kwako baba, wakati unajitambulisha ulisema wewe ni mshauri. Nitumie nafasi ni kama mshauri wa kwaya, si ndivyo?
Ndio,
Sasa kwa nafasi hiyo pengine kama ambavyo baba ameelezea changamoto kwa umri wako na changamoto ambazo mnakutana nazo. Pengine nafasi yako kama mshauri, unatimiza ama unafanya kitu gani hasa kuhakikisha kwamba kwaya kadiri ya utaratibu wake na mambo yalivyo na ukuaji wa sayansi na teknolojia na mengine mengi ambayo yanaendelea inazidi kusonga mbele, lakini hasa kwa kupata pia ushauri wako.
ndio. Kwanza kabisa nashukuru ndugu mtangazaji. Kama mshauri anatakiwa mtu ambaye anafikiria na kufahamu nini anatakiwa kushauri katika kikundi kile, ili kikundi asikimege.
Ndio.
Unaweza ukashauri kitu kikaleta sumu. Kwa cha kwanza mimi kama mshauri namwomba Mungu anipe mawazo ya kushauri, cha kwanza.
Mm.
Naingia katika sala. Baada ya hapo ndio naingia kwa viongozi na washauri jinsi gani ya kuongoza, au kama jambo limetokea tuanze na kitu kipi, au hata kama tuna safari tuanze na nini. Kwa mfano hii safari yetu ya kuja huku Dodoma tumeiweka kama safari ya hija.
Mhm.
Kwa hiyo tulianza na sala maalum ambayo tuliitengeneza, tukaanza na sala maalum kabla ya kusafiri tusali.
Ndiyo.
Halafu ikitokea kwa mfano tunaenda shooting, tunaanza vile vile na sala. Au imetokea mwanakondoo mmoja ameleta tafrani ambayo itawaharibu wanakikundi wote, na shauri uongozi umuite pembeni, si kutangaza kwa wanakwaya wote.
Mhm.
Halafu akiitwa anaonekana kurudi katika kundi, basi ile inazimwa, hatangazwi kama amefanya kitu fulani kibaya zaidi, asije akakata tamaa.
Tamaa. Mhm.
Halafu baadaye tukimwona amekuwa mkengeufu sana, mbishi, haji mazoezi, tuna kamati ndani ya kwaya ya maadili mema ya kumfuatilia mpaka mtu, tunasubutu kwenda mpaka mtu nyumbani kwake na kupiga hodi. Tumekuja sisi kama wanakikundi wenzako kuja kukuomba na kukushauri, au kama sisi tumekosa utusamehe sisi, lakini urudi kundini. Mara nyingi, ndugu mtangazaji, tunafanikiwa kwa hayo. Asante.
Hongera sana. Wakati unazungumza nikakumbuka usemi wa Waswahili ya kwamba utu uzima dawa. Maana ningekuwa pengine ni mimi sasa nimeulizwa swali hilo, ningesema unajua bwana, mimi huwa nawashauri viongozi kama mtu kakosea hapa, mfukuzeni kwaya, ataharibu wengine. Kale kausemi ka samaki mmoja akioza, wote wanaoza ili asiathiri wengine. Pengine mtu angesema huyu ambaye anaharibu hapa tumtoe. Lakini kwa namna ambavyo umezungumza baba, umenipa picha ya kwamba mara zote tunapaswa kuwatafuta wale ambao tunaamini ya kwamba wamekosea ili tuwarekebishe.
Ndiyo.
Sawa, wewe kama katibu unawezaje kugawa muda wako hasa kwaya na mambo ya nyumbani, kwa sababu najua familia lazima itakuwa inakuhitaji, wakati mwingine kwaya inakuhitaji utekeleze majukumu kadha wa kadha, lakini bado familia nayo inakuhitaji. Unawezaje kugawa muda wako wa kwaya na wa nyumbani?
Kwa upande wa kwaya yetu tuna utaratibu wa zoezi ambayo ni siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumamosi.
Mhm.
Kwa hiyo nikiwa kama mama wa nyumbani au mjasiriamali, kazi zangu ni hizi biashara ndogo ndogo.
Mhm.
Kwa hiyo pale nita management muda. Nitaweka muda kwa ajili ya labda kuna wakati kama hivi mida ya saa 9 nitakuwa naandaa chakula cha jioni kwa sababu mimi nimeolewa. Kwa hiyo moja kwa moja nitaandaa chakula kwa ajili ya jioni. Kwa hiyo zoezi ni saa 11. Kwa hiyo nakuwa nimebalance ile siku, labda biashara zangu ni mida ya kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Saa 8 najua nitaandaa chakula kwa ajili ya familia ambaye watoto wako shule. Na baadaye nitaandaa cha jioni, nitapata muda wa kwenda zoezi.
Sawa, katika utendaji nafahamu katibu ndo anakuwa mtendaji mkuu, na kama hayupo maana yake wewe unapaswa kuwajibika. Pengine majukumu haya hayaathiri familia yako na mambo mengine?
Actually naweza nikasema ni kazi ambayo yani ile Mungu ameamua, kwa sababu kazi ya ukatibu msaidizi sio useme utakaa nayo milele. Sisi kanisa Katoliki tuna muda wa uchaguzi wa miaka 3. Kwa hiyo kwa muda ambaye nitatumika kuitumikia kwaya, labda kulingana na mtazamo wa nini husika, labda kuna vikao, kuna muda ambaye mwenyekiti anaweza akatangaza kuna kikao, labda jukumu lako ni yani utatumika kwaya sehemu fulani. Kwa mfano kama labda kwa hii safari ya Dodoma, labda unatakiwa upewe barua kwa ajili ya kupeleka labda kamati tendaji ya parokia, au unaweza ukaambiwa labda ukamuone paroko.
Mhm.
Kwa hiyo utapanga utaratibu, labda ofisi za parokia zinafunguliwa lini, labda kumuona paroko ni lini. Kwa hiyo utajipangia kwa jinsi ulivyotumwa. Kwa hiyo moja kwa moja ni kulingana na ule muda ambaye kitu kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo utafanya kazi kupitia ule muda uliopewa. Uta management ule muda. Kwa hiyo huwa sasa hivi natakiwa niende kwa ajili ya kwaya na sasa hivi natakiwa nitumike nyumbani.
Sawa, msikilizaji wa redio Mwangaza FM, nawe mtazamaji wa Mwangaza Digital, ni kukaribishe. Leo tumepata nafasi ya kuungana Na kwaya ya Mtakatifu Paulo Mtume kutokea Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, lakini nisisahau Dar es Salaam huko ni maeneo ya Goba Kunguru. Katibu ndiye mtendaji mkuu.
Ndio.
Mwenyekiti ana wajibu wa kutekeleza mambo mbalimbali, lakini katibu naye una nafasi yako.
Ndio.
Pengine unipe kwa lugha ya Kihehe wanasema experience ya kazi ambayo unaifanya ama uzoefu wa kazi unayoifanya katika kwaya yako upoje?
Mimi katika kwaya yetu, mimi ndio mtendaji mkuu. Ndio katibu, ndio mtendaji mkuu.
Ndio.
Namshukuru Mungu pamoja na ushirikiano wa kamati tendaji, nikiwa mwenyekiti, makamu, katibu msaidizi, huwa tunashirikiana kwa ujumla. Jambo lolote huwa tunashirikishana, ambapo inatakiwa mimi nifanye, nafanya kwa wakati wangu na kwa wajibu wangu, nikishirikiana na mwenyekiti. Pale labda nimeshindwa, huwa naomba ushauri labda kwa mwenyekiti au kwa wenzangu. Huwa tunashirikiana, tunaweza kuendesha gurudumu letu la kwaya linaenda vizuri.
Vizuri. Sawa. Kwaya hii kama ambavyo amesema, na naamini ya kwamba hata wakati mnafanya maandalizi ya safari kuna vitu vingi huwa vinahitajika.
Yeah.
Wewe kama mtendaji mkuu pengine utuambie, kwa sababu mweka hazina kidogo hawezi kuzungumza.
Ndio.
Kwaya hii inawezaje kujiendesha? Namaanisha mna chanzo chochote cha mapato ambacho kinawezesha pengine kama kuna safari tuseme tutoe kwenye mfuko tutaenda kwenye safari, ama kuna sare tutoe kwenye mfuko tutafanya hivi, ama huwa ni utaratibu wa kwamba mnachangishana?
Yaani kwa ujumla hatuna mfuko wa kwaya, ila huwa tunajipatia mapato, labda tukienda kuimba, kuinjilisha labda kwenye jumuiya. Kwenye jumuiya tukienda tukialikwa, labda tunaenda hapo kuimba jumuiya mtakatifu fulani, huwa tuna asilimia fulani tunapata. Au labda kwenye msiba, hapo tukienda kuimba huwa tuna asilimia fulani tunapata. Pia kuhusu mambo ya sare, sisi wenyewe huwa tunajichangisha sisi wenyewe. Tunaanza tunapanga ratiba, labda tuna kila mmoja atoe kiasi fulani cha hela, labda tunanunua nguo fulani, watu wanaitika, tunachanga, tunaweza kununua nguo. Safari kama hii pia tulichangishana, japokuwa kiasi fulani hakijapatikana, ila tulipitia kamati tendaji ya parokia kuomba ufadhili fulani, wakatusaidia, wakatupiga kampani.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu tukapata, tukaweza kupata safari tukuja Dodoma.
Kwanza nifikishie pongezi nyingi kwa viongozi ngazi ya parokia kwa sababu kwaya nyingi zinapata changamoto ya kupata sapoti ama ushirikiano kutoka kwa parokia husika, kwamba ikitokea wana ziara basi ilipaswa wao ndio wajichange, waone namna gani watafika huku wanakwenda, lakini kusema kwamba ngazi ya parokia waliwafikiria kwa namna hiyo na kuwawezesha, kwa kweli mumshukuru Mungu sana, mnapendwa. Na tupate uzoefu kutoka kwako, kwa muda gani mpaka sasa umekuwa mwalimu?
Mimi ni mwalimu wa muda mrefu sana. Nimeanza majukumu haya miaka ya 90.
Wow, hongera.
Sikuwa na kwaya hii, lakini nilianza miaka hiyo. Katika majukumu hayo ya utume wa uimbaji, hasa kwetu sisi walimu, huwa tuna changamoto nyingi tunakutana nazo,
Ndio.
zikiwemo upungufu wa waimbaji sehemu husika, yakiwemo maneno. Najua walimu mara nyingi tuna picha nyingi zinazoonekana sio nzuri kwa walimu, japo nyingi huwa zinajengwa kwa sababu ya mwalimu jinsi ulivyo na unavyoishi na watu, mitazamo ya watu kwa walimu inakuwa tofauti.
Sio nzuri, ndio. Ulivyo.
Lakini tuzungumzie hilo sana, tuzungumzie kwanza wajibu wetu kama walimu kwenye kwaya, hasa kwaya ya Mtakatifu Paulo Mtume. Paulo Mtume tuna waimbaji kama ulivyowaona, lakini tuna waimbaji namba 5, sauti ya 5. Hao waimbaji sauti ya 5 hao, katika yale ambayo wamezungumza viongozi waliotangulia, wameweka mkono kwa kiasi kikubwa ambacho kinaifanya kwaya ya Paulo Mtume ifikie malengo yake kama mlivyoona au kama mnavyoiona. Tukisema kwamba tunafanya peke yetu, tutakuwa hatujatenda haki, kwa sababu kuna mikono ya waimbaji wa sauti ya 5. Nafikiri naposema hivyo kuna mwingine anaweza kashindwa kuelewa.
Labda tumfafanulie msikilizaji ili aelewe.
Mwimbaji wa sauti ya 5, kuna wengine hawajajaliwa kuimba, Hawana nafasi ya kuimba, lakini wanaimba kwa namna nyingine ya kuisaidia kwaya kwa Tumsifu Yesu Kristo.
Ndiyo. Milele.
Kwa hiyo kwenye kwaya yetu wapo wa namna hiyo. Sasa hao huwa wanawezesha pia hata namna ambayo mwalimu anaweza akapata nauli ya kufika sehemu fulani, labda bwana tunahitaji kutoa kopi, wakachangia labda bwana katoeni kopi kiasi fulani, hivyo wakasaidia kwaya. Labda kwaya sare zimepungua sehemu fulani, wanakwaya tumechangishana tumefikia hapa, wakasema basi na sisi tuwaongezea mfikie hapa.
Hapana.
Kwa hiyo wote tunao. Kushoto, kulia, kushoto, kulia. La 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 la.
Sio mbali sana tutakapokuwa kesho, na kwa kuwa kesho twaitengeneza leo, yashindayo nguvu zetu tumwachie Mungu, yale tunayoyaweza tuyafanye kwa wema, yashindayo nguvu zetu tumwachie Mungu, yale tunayoyaweza tuyafanye kwa wema.
Yashindayo nguvu zetu, achie Mungu, yale tunayoyaweza yafanye kwa wema.
Jinsi siku ianzavyo na mawio yake, yatabiri jinsi yajavyo machweo yake. Sio mbali sana tutakapokuwa kesho, na kwa kuwa kesho twaitengeneza leo, yashindayo nguvu zetu tumwachie Mungu, yale tunayoyaweza tuyafanye kwa wema, yashindayo nguvu zetu tumwachie Mungu, yale tunayoyaweza tuyafanye kwa wema.
Yale tunayoyaweza yafanye kwa wema.
Namna tulivyo leo yote yatokana na jinsi tulivyoiandaa leo yetu. Sio mbali sana tutakapokuwa kesho, na kwa kuwa kesho twaitengeneza leo, yashindayo nguvu zetu tumwachie Mungu, yale tunayoyaweza tuyafanye kwa wema, yashindayo nguvu zetu tumwachie